Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, tunaendelea kuelekezana katika mafundisho sahihi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bado tupo katika hadithi ambayo imepokea al-Imamu Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito, msionyeshe uzito katika dini. Msionyeshe uzito katika dini, msiwalazimishie watu kufanya mambo yaliyo nje ya uwezo katika mambo ya ibada. Na kutoa pia vile vile ni ibada, lakini mtu atoe akijua kwamba anatoa anatafuta radhi za Allah, sio atoe kwa sababu ametishwa au kwa sababu amelazimishwa. La ikraha fi dini wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wabashiru, wabashirieni kheri waumini wenu, wabashirieni kheri watu wenu, na wala msiwape maneno makali ya kuwakimbiza. Wabashirieni, ongea na muumini wako au zungumza na waumini, zungumza na Uislamu kwa aliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, ima toweni, kila aliyejaliwa basi na achangie, kuna kheri yake ataikuta, na zipo aya kadhaa wa kadhaa zinaeleza fadhila za kutoa. Lakini si uwatishe watu uambie wasipotoa basi wao hamtoweza kuwasaidia na kushirikiana nao katika masala ambayo yatahitaji pengine muweze kushiriki. Uislamu haujafundisha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tunafiru, wala msiwakimbize watu kwa kuwatisha, kuwapa maneno ya vitisho. Mtu asionekana amechangia, asionekana katika daftari letu au katika majina, sisi hatutoweza kushiriki. Kwa hiyo ni mambo mawili, ima mtu kweli kwa sababu hana uwezo kutoa asitoe, ama pili hana uwezo aende akakope ili aweze kutoa tu asitengwe. Huyo anakuwa hajatoa kwa sababu ataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali ametoa kwa sababu tu anaogopa atatengwa. Haya tunayatoa wapi? Dini hii ni dini nyepesi, sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala amezileta zinaendana na asili ya namna yeye alivyotuumba. Hajatupa sheria katika sheria zake, sheria ambayo sisi hatuwezi kuitekeleza. Vipi sisi tuwape waumini sheria ambazo zinakuwa ni ngumu na nzito kwao katika utekelezaji, wazitekeleze kwa ugumu, wazitekeleze kwa kujilazimisha? Utaratibu huu tunautoa wapi? Dini hii ni dini nyepesi, tuichukulie kama ilivyokuja katika asili yake ya wepesi.